Tuwasaidie watoto wetu wasikutane na ukatili. Wakina mama tumesahau malezi, tumekuwa bize na vikoba, tumekuwa bize na mambo mengine, tumesahau malezi ya familia zetu. Ninawasihi sana turudie malezi kama wazazi wetu waliotupatia. Wazazi walitenga muda wa kuongea na sisi na kujua changamoto zetu, na ndio maana mnaona leo wengine tumesimama hapa tukiwa tuna afya njema, hatuna msongo wa mawazo kwa sababu tumelelewa vizuri, si ndio? Ukimwacha mtoto wako akafanyiwa ukatili, maana yake ukatili hautaisha, hata yeye ataacha wa kwake. Lakini bila kusema neno CCM oye, sitajisikia vizuri. Naomba niliseme CCM oye! CCM safi! Kuna CCM bila Mama Samia? Naomba
kwa kuweza kutusababishia leo hii kuwa mahala hapa na kujumuika na wanawake wenzetu wa eneo hili. Tunasema asante sana mwenyekiti. Pia napenda kushukuru kwa rais wetu. Siwezi kuwa mchoyo kwa ajili ya Mama Samia, kwa sababu mpaka watoto wadogo wanajua mama nini anafanya, na mpaka wanatoa ahadi. Haki ya Mungu, msipomweka huyu mama hamtotoboa. Maana yake watoto wanatambua malezi wanayopata kwanza ni mama. Ninawashukuru sana watoto wazuri, mmeimba wimbo ambao mmetupa matumaini sisi kina mama ambao ndio walezi wenu. Wanawake wenzangu, mimi napenda kuwashukuru kwa sababu mmeweza kuacha shughuli zenu na kutambua kwamba leo ni siku muhimu sana kwenu kufika mahala hapa. Ninawashukuru sana, mmeweza kushiriki. Ninaamini kuna mambo ambayo mnakwenda kuongeza katika akili zenu, katika fikra zenu kutokana na kusanyiko hili ambalo leo tuko hapa. Ninawashukuru pia madiwani wenzangu ambao tumejumuika kwa pamoja katika shughuli hii ya leo kama wawakilishi wa wenzetu ambao wameshindwa kufika hapa. Lakini pia niwashukuru wanawake na Samia. Wanawake na Samia mpo? Asanteni sana. Hiki ni kikundi cha wanawake ambao kipo ndani ya Rorya na mimi nikiwa ndio mwenyekiti wao. Tupo kwa ajili ya kupambana kwa ajili ya mwanamke wa Rorya. Lazima wanawake wa Rorya sauti yetu isikike. Lazima tuseme jambo kwa ajili ya mwanamke wa Rorya. Lakini mwisho wa siku lazima mwanamke huyu wa Rorya atambue nafasi yake. Katika Tanzania nzima, kwa ripoti ya TGNP inaonekana uongozi wa wanawake katika serikali zetu ni 2%. Inaonekana tuko chini mno. Sasa sisi wanawake na Samia lazima tuseme jambo na nyie wanawake wenzetu kote katika wilaya yetu, ili tuweze kushawishi. Lazima asilimia yetu ipande ndani ya Rorya, kwa sababu uwezo tunao, sababu tunayo na nia tunayo kama wanawake. Tutawaomba wakina baba safari hii watuachie kidogo, watupe nafasi, kwa sababu hata Mama Samia amepewa nafasi na anafanya kama mwanamke. Ninaamini hata sisi wanawake tulioko hapa tukisimama kwenye vitongoji, tukasimama kwenye serikali za vijiji na nafasi ya kiti kwenye vijiji, tunakwenda kusababishia Rorya yetu ikasonga mbele. Ninaomba wanawake wenzangu, acheni uvivu, nyanyukeni, msihofu. Mama Samia ametuonyesha njia, lazima tusimame na tuseme jambo kwa ajili ya wanawake.
Lakini pia ukiangalia hapa kuna TWCC Tanzania ambaye ni wafanyabiashara wa wanawake wajasiriamali wadogo wadogo. Pia tumeungana kwa sehemu moja, kwa sababu meza ni ndogo, tunaamua kuungana kwa pamoja. Lakini pia sehemu ya wazazi na sehemu ya sauti ya wajane, kuna vitu vitatu ambavyo tunafanya nje ya ujasiriamali pia.
Tunafanya kitu kimoja ambaye tunatengeneza mfuko kwa ajili ya kumsaidia vijana wetu ambaye ni watoto. Tukifika mwisho wa mwaka tunaangalia ni tufanye nini ili tumsaidie wale watoto watoke pale walipo waende sehemu nyingine. Lakini pia tunatoa elimu ya ukatili dhidi ya mama na watoto. Lakini pia ya mwisho tunahamasisha wamama vijijini, hata pale katika mazingira yetu, ili waende wajue afya zao, ili wajue namna ya kulinda watoto wao. Asante.